Karibuni katika tafakuri yetu inayosema Mungu hachezewi makidamakida, na hii ni sehemu ya 20 ambayo imebeba kichwa cha habari kisemacho lakini acheni haki itiririke kama maji, ndicho Mungu anachokitaka. Tunasoma hivi katika kitabu cha Nabii Amos: lakini acheni haki itiririke kama maji, uadilifu uwe kama mto usiokauka. Hiyo inapatikana katika Amos 5:24. Maana yake ni kosa kubwa sana kuzuia haki kufanyika na ni chukizo kubwa sana mbele za Mungu. Tuone ni kwa jinsi gani Mungu anavyoudhiwa pale haki inapozuiwa. Tunapoizuia haki ya mtu, lakini tukadhani tunaweza kuendelea na ibada au sala, tukidhani kuwa Mungu ataendelea kutusikiliza, ni kumchezea makidamakida. Mungu hapokei sala ya mzuia haki kama anavyosema yeye mwenyewe kupitia nabii Amos akisema hivi: nazichukia na kuzidharau sikukuu zenu, sifurahii mikutano yenu ya kidini. Amos 5:21. Vilevile hata tukitoa sadaka za kutosha, lakini tukiwa tumeizuia haki, hakika Mungu hapokei sadaka hizo kama anavyosema, mjaponitolea sadaka zenu za kuteketezwa na za nafaka, mimi sitakubali kuzipokea, na sadaka zenu za amani za wanyama wanono, mimi sitazikubali kabisa. Amos 5:22. Halafu tunaweza kudhani kuwa hata kama tukizuia haki, lakini tukiimba mapambio ya kutosha, tukapiga ngoma, filimbi, matarumbeta na vinanda na kuimba kwa hisia na kunesanesa, basi tunaikosha roho ya Mungu. Hakika huko ni kumchezea Mungu makidamakida, kwani yeye alikwisha kusema, ondoeni mbele yangu kelele za nyimbo zenu, sitaki kusikiliza muziki wa vinubi vyenu. Amos 5:23. Anachokitaka Mungu kwetu ni kutenda kwa haki kama anavyosema, lakini acheni haki itiririke kama maji, uadilifu uwe kama mto usiokauka. Amos 5:24. Ndiyo maana tunaiona tamaa ya Mungu juu ya wale anaotaka wamwabudu kama Yesu anavyosema. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yohana 4:23-24. Sasa tujiulize, je, sisi tunatenda kwa haki? Labda tujiulize zaidi, kwani kutenda kwa haki ni kufanyaje? Kutenda kwa haki ni pale ambapo hatuzuii au hatukatazii au kuwa kikwazo kwa mwingine katika kupata kile anachostahili. Kwa mfano, ni stahili ya mtu kufikia malengo yake, matamanio yake mazuri au nia zake. Ubaya ni pale tunapoizuia, tunaposhikilia, tunaposhuhudia au kulazimisha kile anachostahili mtu kukipata asikipate kwa sababu za binafsi, kwa nia zetu, malengo yetu, mfano wivu, kukomoa au kumchukia mtu, au kwa maslahi ya binafsi. Kuna watu waliowekewa kauzibe hata wakashindwa kufikia malengo yao, iwe ni kupanda daraja, kuongezewa mishahara, kupata likizo, kushika nafasi za uongozi, kunyimwa nafasi mfano za masomo, kunyimwa maslahi yao, wakati mwingine kunyimwa furaha, amani, hata tumaini. Tukumbuke, unapomchongea mtu na ikatokea amekosa kile anachostahili kwa sababu ya uchongezi wako, tayari umeizuia haki kutendeka. Unapotumia nafasi ulionayo kumharibia mtu kufikia kile anachokitamani, ni kumnyima haki. Unapotumia madaraka kuminya haki ya mtu, tayari umezuia haki isitiririke kama maji, kama apendavyo Mungu. Kamwe usiwe kizuizi cha haki kutendeka, bali fanyika daraja kwa mtu kuifikia haki yake. Hapo ibada yako au sala zako zitasikika mbele za Mungu. Sadaka yako itapata kibali kwa Mungu na masifu yako yatakuwa na thamani mbele za Mungu. Kwani Mungu anawatafuta watu wenye haki na waadilifu wamwabudu. Sasa tujiulize, je, tulikwisha kuwa kikwazo kwa wengine au mtu mwingine kwa yeye kupata anachostahili au haki yake? Je, ni mara ngapi tumefanyika daraja kwa mtu kufikia kile anachostahili? Tuelewe, sio wajibu wetu kuhukumu mtu apewe au asipewe haki yake, kwani haki ya mtu inatoka kwa Mungu. Hivyo basi, usimzuie Mungu kumpa mja wake haki, kwani wewe ni nani?